Heri ya mwaka mpya ewe mtazamaji wetu wa Bwigane TV ambaye tumeuanza mwaka pamoja. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuzidisha dua na sala kwa ajili ya kumaliza mwaka huu salama ambao tumeuanza siku hii ya leo. Nipo na ndugu yangu kama kawaida yangu hapa Emmanuel Mwayombo. Tunaziangazia zile za kimichezo ambazo zimekuwa zikipewa nafasi kwenye vyombo vya habari, lakini pia zimekuwa zikimake headline katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea kule nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wao wa marudiano dhidi ya CS Sfaxien wakipitia Istanbul kule nchini Uturuki. Lakini wananchi nao wanaendelea na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao Jumamosi dhidi ya TP Englebert Mazembe. Lakini kwa upande huu leo tuko na kocha Singida Black Stars bwana, walitambulisha kocha mpya baada ya Uchebe kuondoka, wakamtambulisha kocha mkuu ambaye anaitwa Hamdi Miloud. Huyu Hamdi Miloud ni kocha wa aina gani? CV yake ipoje? Nipo na ndugu yangu Mwayombo kwa ajili ya kumchambua zaidi ili uweze kumfahamu zaidi. Bwana Mwayombo, heri ya mwaka mpya.
Safi tu na wewe pia.
Bwana, mwaka wa 2024 umeisha, tumeingia sasa 2025. Bila shaka mambo yameanza vizuri kabisa.
Fresh kabisa. Vijana wanasema fresh.
Sasa bwana, Singida wametangaza kocha mpya, kwa maana kocha wao sasa anaitwa Hamdi Miloud, ni kocha mpya huyu. Wamemsainisha mkataba wa mwaka mmoja na nusu akisaidiana na wasaidizi wake kwa maana ya Nasim pamoja na David Ouma. Kwa mtazamaji wa Bwigane TV ambaye hamfahamu kocha huyu, huyu kocha ni raia wa wapi na CV zake zipoje na ana umri gani?
Amezaliwa Saint-Etienne, Ufaransa, miaka 53 iliyopita, na kama haitoshi ana uraia pia wa Algeria. Ina maana ni ana uraia pacha, ana uraia wa Algeria na vile vile ana uraia wa Ufaransa. Ina maana ni Mwalgeria Mfaransa. Ni kawaida kwao kule, ni kitu cha kawaida. Ufaransa kuna watu wengi ama kuna watu wa Algeria wengi sana. Na ndio maana unaona hata wachezaji wao wa timu ya taifa kuna wengine wanaamua kurudi. Akichungulia akiona bwana Mr. Toboa timu ya taifa ya Ufaransa, anarudi Algeria. Akiona mambo yatakuwa mazuri kule anabaki kule kule. Mfano watu kama kina Karim Benzema, kina Zidane wakaamua kucheza kule, lakini Mahrez wakati anakuwa kuwa naye akaona kama mambo magumu akarudi. Kwa hiyo hata huyu kocha ni mzao wa Ufaransa, lakini ana uraia wa Algeria. Ina maana Ufaransa nyumbani, Algeria nyumbani. Ukija kuangalia kwenye CV yake ana CV kubwa, yani Fadlu Davids wa Simba, ukija upande wa pili kocha wa Yanga Sead Ramovic, wote hawamfikii. Hakuna.
Kwa upande wa CV.
Yani wale ndio wanaanza kutengeneza CV saizi Afrika. Lakini yeye Afrika ana CV kubwa iliyoshiba. Kwa sababu nakumbuka mwaka 2015 Mbwana Samatta ndo alikwamisha ndoto yake ya kuchukua ubingwa wa Afrika. Kama unakumbuka vizuri, aliwafunga mabao mawili katika mchezo wa fainali. Alifunga kule USM Alger, alipigwa 2-1 na TP Mazembe nyumbani, akapigwa 2-0 Kongo. Mechi zote mbili Samatta alifunga. Umeona?
Kwa maana hiyo yeye alikuwa anaifundisha MC Alger.
Alikuwa USM.
USM Alger.
Yes, kipindi hicho yeye alikuwa anaifundisha USM Alger, ambayo aliingia pale mwanzo kama kocha msaidizi, lakini baadaye akaja kufanya vizuri, mwisho wa siku akaja kupata mafanikio tuliyoona pale kwenye ile timu ya Usma kwa kuifikisha fainali. Kwanza msimu ule walichukua ubingwa wa ligi pia. Ana taji moja la ligi kuu ya Algeria alichukua akiwa Usma ama USM Alger. Ina maana huo ulikuwa ni msimu 2015-16, lakini kipindi kile CAF Champions League ilikuwa inaanza Januari inaisha mwezi wa 11. Kwa hiyo yeye aliongoza timu sasa kufika fainali, wakaenda kupigwa na TP Mazembe, yes, katika mchezo wa fainali. Kwa hiyo hii ni CV kubwa sana kwake, lakini kama haitoshi akawa tena 2017-18 kwenye timu hii, yes, akafika nusu fainali CAF Champions League tena. Katika mchezo wa fainali, katika mchezo wa nusu fainali alikutana na Wydad Athletic Club akapigwa mabao 3-1 aggregate. Ina maana Wydad akaenda fainali kama unakumbuka, akamfunga Al Ahly na kuchukua ubingwa. Yes, kwa hiyo sio kocha mzembe, ni kocha mwenye CV kubwa. Ndio maana nimekwambia Sead Ramovic, yes, hana CV kubwa Afrika. Ndio kwanza ameanza kuitengeneza na itengeneza, lakini huyu ni kocha mwenye uzoefu tayari na amechuana naye na anajua CAF Champions League unataka ucheze vipi, anajua kombe la shirikisho unataka ucheze vipi. Ukija Fadlu Davids, yani kwa upande wa CV hana CV ya kutisha Afrika, japokuwa ameshawahi kuwa sehemu ya mtu ama alikuwa nyuma ya mtu wakati wanafika fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Orlando Pirates, lakini yeye kuna kocha mkuu alikuwa ni mtu mwingine. Yes, yeye alikuwa ni msaidizi wake.
Kwa hiyo ile inamsaidia kuwa anajua bado tunapita njia hii, tunapita njia hii, lakini kwa upande wa profile iliyoshiba anaanza kutengeneza hivi sasa, wakati huyu kocha wa Singida Hamdi tayari ana CV kubwa hapa Afrika. Naam.
Sawa, kwa umri wake miaka 53 tunasema kwamba ndio ule umri ambao kocha anakuwa ameiva zaidi kimbinu, kwa maana kuna ile phase ya miaka 40 mpaka 50 au 40 mpaka 45 ni kama kocha ambaye anaanza sasa kujitafuta na kujitengeneza. Kwa upande wake, umri wake huu, unadhani ataipa nini Singida Black Stars?
Kwa bahati mbaya kocha huyu amekosa mwendelezo. Ukimwangalia ile 2018 kurudi nyuma, timu ambazo alikuwa akizichukua, hasa mafanikio yake makubwa amepata Usma, mafanikio yake makubwa amepata ndani ya kikosi cha USM Alger ya kufanya vizuri kwenye michuano hii ya CAF, lakini ameshindwa kuwa na mwendelezo kwa sababu kama msimu uliopita alikuwa JS Kabylie, lakini alishindwa kufanya vizuri, wakamtimua. Ni kocha ambaye mara nyingi sana akifundisha timu huwa hakai kwa muda mrefu, ana bahati mbaya ya kufukuzwa mara kwa mara, na hii ni kutokana na misimamo yake pia, kwa sababu ni moja ya makocha ambao hawapendi kupangiwa. Yaani anaamini zaidi katika misingi, yaani akiamini hii ni moja basi hataki wewe umwambie hii ni mbili. Sasa unajua mpira wa Afrika viongozi wengi akikwambia wewe, ukimwambia hii ni moja, yeye anakwambia hii tatu. Ukimwambia yeye ukimwambia hii nyeupe, yeye anakwambia nyeusi hii mbona?
Nyeusi wanasema.
Sasa yeye yani sio mtu ambaye anapenda, ukimzingua anakuzingua naye anaondoka kwenye timu yako.
Sawa, tukizungumzia hapo ambapo nasema kwamba ni moja kati ya makocha yenye misimamo. Tukikumbuka scenario ya kocha Patrick Aussems maarufu kama Uchebe, alipoondoka aliandika waraka mrefu sana, alisema kwamba hakushangazwa na maamuzi ambayo yalifanywa na bodi ya Singida Black Stars ya kumtimua yeye pamoja na msaidizi wake Dennis Kitambi. Akasema kwamba ni miongoni mwa management ambazo hazina weledi. Kwa upande huo, unamuona Hamdi Miloud akitoboa chini ya viongozi hao wa Singida Black Stars ambao Uchebe aliwananga kiasi kile wakati anaondoka?
Kama wataendelea kusikiliza wachezaji wanachokitaka, Singida Black Stars hawatoboi ile timu. Ni ngumu sana kutoboa kwa sababu hata huyo Uchebe mpaka anaandika huo waraka, inasemekana kuna mmoja ya viongozi wa juu wa timu alifanya kuwauliza wachezaji. Kuna wachezaji wanapendwa sana pale. Huyu kocha anawatosha? Wakasema wachezaji wakasema hapana, hasa wazawa. Na hao wachezaji wazawa kwa sababu kocha alikuwa hawapi nafasi kwenye timu. Alikuwa anaona hawampi faida anayoitaka yeye kwa sababu kuna wachezaji wengi kwenye kikosi hiki wageni. Kocha yule akawa anapenda au sehemu alikuwa anapenda kuwatumia wageni wengi kwenye kikosi chake. Kwa sasa wale wachezaji baada ya kuona ile issue wakaona hasa yule kiongozi, kuna mechi ile wametoa sare na Tabora United ilikuwa na Coast kama sikose, yes, akawauliza baadhi ya wachezaji wazawa, hivi huyu kocha anatutosha kweli? Wakajibu hapana.
Wazawa wakajibu.
Ambao walikuwa wanakaa benchi, hapana bwana, aje mwingine. Kocha kaliwa kichwa. Kwa hiyo mimi Singida Black Stars wanakuja vizuri, lakini hadi hivi sasa sioni kama ni timu yenye malengo ya kufanya vizuri. Kwa sababu ndani ya muda mfupi unaona timu ambayo inataka kufanikiwa utaijua tu kwenye mipango yake. Lakini Singida unaona kabisa kama wanataka kudandia mtumbwi kwa mbele hivi, yani wanataka kupata mafanikio ya haraka haraka, wakati inahitaji muda mrefu kwenye mpira wa miguu ili ufanikiwe. Lazima uende hatua kwa hatua. Yani Singida mimi naamini wapo kwenye njia sahihi, kwa sababu huu si ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi. Wakimaliza wanne, wakamaliza watano, kwao ni sahihi, yes, sio shida. Kikubwa waanze yeye waendelee kuwa na consistency mwaka hadi mwaka, yani wanatakiwa wapande kutoka hapa walipo, endelee kusogea taratibu. Sasa unapompata kocha mkubwa kama huyu mwenye CV kubwa, lazima umpe muda. Hawezi toka huko, haujui vizuri mpira wa Tanzania, inabidi aje hapa azoee mazingira ya Tanzania, azoee wachezaji wake. Mwisho wa siku sasa unaanza kumuuliza, bwana, sisi tunasajili, tuna kina Maarufu Shakei hapa, tuna kina Rupi hapa, tuna kina Trabitra, wachezaji wenye experience kabisa hapa Afrika. Sasa sisi tunataka wewe bwana, tunashiriki michuano ya kombe la shirikisho, tunataka makundi. Wanaweza kufika Singida, lakini viongozi wa Singida waache kuingilia majukumu ya makocha. Sababu nakumbuka hata Middendorp.
Ernest Middendorp.
Kwa sababu viongozi wengi waliopo kwenye kikosi hiki ndio wa Singida ile, Singida Fountain Gate, aliwaambia nini kipindi kile wakati anaondoka? Aliondoka kwa sababu ya kupangiwa. Sasa kwa huu mfumo walionao, kama viongozi wa Singida wataendelea kuwa na maisha kama haya, amini nakwambia hawatakuja kutoboa.
Naam, huyu kocha ya kabisa hawatatoboa. Kwa sababu kama kocha mwenyewe timu nyingi anakaa nusu msimu, msimu mmoja anaondoka. Watashindwa naye mwisho wa siku, na huyu ataandika waraka mwingine, atasema kabisa, atasema hii timu haitakuja kufanikiwa kwa sababu inaingilia majukumu ya makocha. Singida wanatakiwa waondokane na hilo. Mimi naamini watakuja kushindana ama watakuja kuwa moja ya timu bora sana hapa Tanzania, na wataacha kulalamika kwamba mashabiki hawaji kutusapoti uwanjani. Yeah.
Sawa, tuangazie pia kwa upande mwingine, tunaona kwamba kuna mwitikio mkubwa ama makocha wakubwa sana wanakuja kwenye ligi yetu. Tukimwangalia kocha huyu Hamdi Miloud kwa ile career yake, jinsi ambavyo umesema profile yake ni kubwa, CV yake. Lakini pia tukimwangalia kocha wa Azam Rachid Taoussi, mmoja kati ya makocha wenye profile kubwa hapa Afrika. Pia walishai kupita akina Miguel Gamondi, akina Nasreddine Nabi, wakapita akina Patrick Aussems. Kwa miaka hivi karibuni Tanzania imekuwa ikipata bahati, timu za Tanzania zimekuwa zikipata bahati ya kuwa na makocha wakubwa sana. Siri ni nini hasa moyo?
Unajua Tanzania saizi ni pepo ya soka Afrika, na ndio maana unaona wanakuja makocha wengi. Mfano kama huyu kocha wa Singida sana CV kubwa, anafika finali CAF Champions League na nusu finali. Ana rekodi hiyo. Rachid Taoussi 2013, 2011 alichukua ubingwa wa kombe la shirikisho akiwa na Maghreb Fez ya Morocco, aliifunga Club Africain katika mchezo wa finali. Lakini amekuja Steven hapa, ametengeneza CV, umeona, akaondoka zake, ameshiba saizi ana rekodi ya kufika finali kwenye michuano ya CAF Champions League tayari. Tangu alipita Simba akaweka CV. Kuna kocha Aussems vile vile alikuja alipata mafanikio hapo, nakumbuka alienda mpaka robo finali, na makocha wengine wengi. Nabi alikuwa hajawahi kufika finali kwenye michuano mikubwa hapa Afrika, amekuja Tanzania akafanikiwa. Unaona Fadlu Davids amekuja Tanzania,
Alikuwa tayari ameshafika finali.
ameshafika finali kama kocha msaidizi, lakini amekuja Tanzania amefika robo finali, amefika makundi hivi sasa, anaenda kutengeneza CV yake. Kocha wa Yanga mwenyewe ndo kwanza anafundisha klabu kubwa ya kwanza tangu aanze kufundisha soka. Alitoka kwao Ujerumani akaja kuifundisha timu ndogo TS Galaxy ya timu Sukazi pale Afrika Kusini. Akapata mafanikio, Yanga wakamuona, akaona huyu anafaa kuwa kwetu na misimamo yake, huyu hapo. Naye anaenda kusaka kuandika rekodi nyingine Afrika. Makocha wengi wanakuja hapa kwa sababu wanajua ukija Tanzania ni rahisi sana wewe kutoboa ama kuandika rekodi mpya ambayo itakufanya sasa uwe kocha mkubwa hapa Afrika. Na ndio maana mimi sishangai kuona makocha hao wanakimbilia kuja hapa Tanzania. Na wataendelea kuja wengi sana kwa sababu mpira wa Tanzania unauza Afrika. Mpira wa Tanzania unazungumzwa sana, na kitu ambacho kinasaidia ni sisi wenyewe wa Tanzania tumeamua kubrand mpira wetu. Yaani mpira wa Tanzania, Watanzania wengi wanafurahia mpira wao. Miaka ya 2010 kurudi nyuma, yes, Watanzania wengi walikuwa wanapenda mpira wa Ulaya. Lakini saizi namba moja ni mpira wa nyumbani, baada ya hapo mpira wa Ulaya. Unakumbuka zamani tulikuwa tunasikia tu bana Tunisia, Morocco, sijui na nchi zingine labda Afrika Kusini. Yaani Liverpool na Manchester wanacheza, Kaizer Chiefs na Yanga wanacheza. Lakini watu wengi watenda kuangalia yani kipindi hicho Kaizer Chiefs labda anacheza na Orlando, Liverpool na Manchester kule Afrika Kusini, watu hawana time na hiyo mechi ya Ulaya kwanza. Watadili kwanza na mechi yao. Na Tanzania saizi imekuwa hivyo. Saizi
Kwamba wanacheza Tabora na Azam,
yani Tabora anacheza na Azam, watu wanaangalia hiyo mechi.
wanaacha Arsenal na Chelsea.
Yani kama wanafuatilia zote, lakini saizi mpira wa Tanzania umekuwa na mvuto kwa sababu watu wanajua Tabora na Azam hii mechi ngumu. Na itazungumzwa sana mtandaoni ikitokea Azam amefungwa au matokeo yote yametokea. Ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa amefungwa Azam kawaida. Lakini saizi inakuwa top story kwa sababu mpira wa Tanzania umekuwa, yani unakuwa kwa kasi sana. Kama utaendelea hivi, sitashangaa hata hizi timu za kawaida kawaida nazo zitakuwa zinafundishwa na makocha wenye CV kubwa wote. Sio miaka mingi.
Na kwa upande wa wachezaji sasa tumeona majina makubwa pia wachezaji wakiwa wanakuja hapa. Tunasikia sikia taarifa za Kabaso Chongo kwenda Pamba Jiji, lakini kuna wachezaji wengi ambao tunaambiwa wanaenda Tabora United, sijui timu gani, hata hizi timu za madaraja ya chini. Bernard Morrison tumeona tayari ameshatambulishwa na Ken Gold. Yes. Kwa upande huo pia unadhani ni kitu gani kiongezeke ili ligi iweze kuendelea kuwa bora zaidi?
Mimi nafikiri wenye mamlaka ya soka na watu wanaohusika upande wa masoko kule waendelee kutengeneza njia ya kuifanya ligi yetu iwe na pesa zaidi. Ligi ikiwa na pesa nyingi zaidi, na maana hata hizi klabu ndogo zitakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuhudumia wachezaji wakubwa. Kwa sababu ili umpate mchezaji mzuri hasa wa nje ya Tanzania inabidi uanze kumlipa mshahara kuanzia milioni 5 na kuendelea. Hapo yes, yeah, unaenda kumchukua mchezaji Ghana wapi? Kwa sababu wao hawalipwi pesa kama hizo. Ukienda Zambia huko utapata mchezaji mzuri tu. Sasa ukishakuwa na wachezaji wazuri wengi hadi kwenye hizi klabu za madaraja ya kati, Amini ligi itakuwa ngumu. Leo hii tunazungumza ligi ya Misri, kwa nini na ushindani? Al Ahly anacheza mechi mbili mfululizo, tatu washindi. Kwa nini? Kwa sababu wale kina El Gouna, kina NPPA, kina Cleopatra wanaenda Ghana, kina Future wananunua wachezaji wa kiwango cha juu wanao kwenye kikosi chao. Kwa hiyo wewe ukienda kukutana nao wanakuonyesha bwana, sisi tunaweza, wewe ni mkubwa lakini sisi tunaweza. Kwa hiyo unakuta mechi inakuwa ngumu sana. Mimi natamani tufike huko, yani isiwe kila mechi unashuhudia bana fulani ameshinda. Natamani kila mechi iwe kama finali. Hapo itazisaidia hata klabu za Tanzania kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa. Unajua kitu kingine kinachochangia timu zetu unakuta zinaishia robo robo robo, na hata washindani wao kwenye ligi. Yaani kuna washindani wengine ni dhaifu sana. Angalia timu ambazo zinafanya vizuri sana zinaleta upinzani ni nyingi ambazo zinamiliki wachezaji wa kiwango cha juu. Mfano leo hii Tabora United. Tabora United wamejitofautisha na hizi timu zingine ndogo. Wao wamesajili wachezaji wa quality ya juu, waangalie wa kigeni, yes. Yaani ni wachezaji ambao sio wageni kwenye mechi kubwa, lakini kuna zingine zipo hapa hapa yani klabu zetu za hapa ndani zinasajili wachezaji wa kigeni lakini wa kawaida sana ambao unakuta hapa ndani wapo wengi kama hao. Hawezi kutoboa. Yeah.
Bwana huyo ni Emmanuel Mwayombo akimaliza hivyo, na mimi niseme tu kwamba naipongeza bodi ya ligi kwa kuweza kupambana na kuifikisha ligi yetu hapa ilipo, lakini pia pongezi kwa wadau pamoja na vyombo vya habari kwa kuweza kuitangaza na kuibrandi ligi yetu. Mpaka leo hii tunaona makocha wakubwa kama kina Hamdi wanakuja kwenye ligi yetu bila wasiwasi. Leo hii kocha mkubwa akiambiwa kwamba bwana wewe unakwenda Tanzania hawezi kusitasita, au mchezaji akiambiwa unakwenda kwenye ligi ya NBC, ligi kuu Tanzania bara, hawezi kuchomoa. Hii ni Bwigane TV, tunauanza mwaka kibabe zaidi. Tunasema Bwigane TV, enjoy sports.